Mtazamaji, sasa tumerudi hapa na mwanzo kabisa tulikudokeza kuhusiana na ujio wa wageni kutoka shirikisho ya
Nimekukuta.
Shirikisho la Filamu Tanzania, Bodi ya Filamu Tanzania.
Shirikisho la Filamu Tanzania, lakini pia Bodi ya Filamu Tanzania.
Sasa hapo ndio kulikuwa kunanichanganya hapo.
Ehe. Kwa hiyo huyu ni rais wa shirikisho la filamu Elia Mjata, lakini pia huyu ni katibu wa Bodi ya Filamu, katibu mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania Dr.
Shirikisho la filamu na mfahamu vizuri wa bodi ya filamu, katibu mtendaji. Muona mipango hayo.
Kilonzo. Kwa hapo ukichukua tu filamu inaenda huku, filamu inarudi huku.
Wewe sasa shirikisho na bodi lazima uangalie vizuri ya.
Hapo sasa.
Lazima ucheze kwa nafasi. Kikubwa tunachokizungumza hapa ni kuhusiana na tuzo hizi ambazo tumeona zinatangazwa sana kupitia Azam TV na sehemu nyingine pia, kwamba sasa mchakato ambao upo na unaendelea ni wa
Yes.
Ni kukusanya filamu sasa hivi.
Kukusanya filamu.
kukusanya na
Yes. Au kupokea, tuseme labda lugha nzuri, tunapokea filamu.
Tunapokea.
okay, na sasa ilikuwa inahusisha mikoa gani na gani na gani na gani?
Kimsingi hili zoezi ni la nchi nzima, Tanzania nzima, lakini hatukuweza kuzunguka Tanzania nzima kwa sababu ya muda na budget, lakini tukawa tumechagua baadhi ya mikoa ambayo tutaizunguka, itawakilisha mikoa mingine, kwamba mikoa ya jirani basi inaleta kazi zao katika ile mikoa ambayo tumefika, lakini hata wale ambao wako mbali zaidi kwamba tumetoa nafasi kwamba walete kazi zao pale Bodi ya Filamu, na si lazima waje wote, wanawasiliana na sisi alafu kupitia mratibu wetu na tunawaelekeza namna ambavyo tunaweza tukapata hizo filamu zao. Kwa hiyo ni zoezi la nchi nzima, lakini tumezunguka baadhi ya mikoa kama mikoa 7 na mikoa ya jirani kwa ajili ya kukusanya hizo kazi za filamu.
Mimi naomba kurudi nyuma kidogo. Hatukuwahi kuwa na tuzo hizi za filamu ambazo zinaandaliwa na Bodi ya Filamu huko awali. Nini ambayo imekuwa chachu ambayo ikaenda kuibua sasa ni wakati sahihi wa Bodi ya Filamu kuwa na tuzo ambazo zinaandaliwa na Bodi ya Filamu?
Yeah, labda pia nitumie neno serikali zaidi kuliko Bodi ya Filamu, kwamba hizi ni tuzo za serikali lakini ni kupitia taasisi yake ambayo ni Bodi ya Filamu Tanzania.
Yes.
Chachu tumefanya hivi kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni kutambua mchango ambao unafanywa na wanatasnia ya filamu hapa Tanzania. Tunafahamu kwamba wanafanya kazi kubwa sana na wanafanya katika mazingira magumu sana. Sasa hivi Tanzania kwa kuzalisha filamu ni nchi ya pili Afrika ukiacha Nigeria kwa kuzalisha filamu nyingi. Kila siku pale bodi tunapokea sio chini ya filamu 3 mpaka 4 kwa siku. Sasa hizo ni zile ambazo zinapitia kwetu, lakini ziko nyingi ambazo hazipitii kwetu. Kwa hiyo tunazalisha sio chini ya filamu, kwa miaka iliyopita ilikuwa ni filamu 1000 mpaka 1400 kwa mwaka, lakini kwa mwaka huu tumekwenda hata mara 5 zaidi, kwa sababu kwa miezi miwili tu ambayo imepita tumekusanya filamu 700 mwezi wa 7, kwa sababu mwezi wa serikali unaanzia mwezi wa 7. Kwa mwezi wa 7 na wa 8 peke yake tumekusanya filamu 702. Kwa hiyo tunategemea kwamba mpaka mwaka utakapoisha miezi 12 tutakuwa tuna filamu nyingi sana. Kwa hiyo idadi ya filamu ambazo zinatengenezwa hapa Tanzania ni kubwa kubwa kubwa, na zote hizi filamu zinafanywa na Watanzania katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo tukasema kwanza, sababu ya kwanza lazima tutambue, to acknowledge ule mchango wao na effort ambayo wanazifanya. Lakini sababu ya pili ni lazima tutafute namna ya kuencourage filamu ziwe na ubora, kwa sababu ili ushinde tuzo hizi ni lazima kazi yako iwe na ubora katika viwango ambavyo vimewekwa. Kwa hizo ndo sababu mbili kubwa. Yeah.
Okay. Turudi kwa rais wa shirikisho la filamu. Uko pale kwenye kamati hii ya tuzo kama mwenyekiti wa kamati ya tuzo za filamu.
Ndio. Kamati ya tuzo.
Ngoja tuweke vizuri hiyo.
Tuambie sasa.
Kamati, kuna kamati ambao mwenyekiti wa kamati ni mkurugenzi wa maendeleo ya filamu kutoka
Ndio ya filamu.
Okay.
Bodi ya Filamu Tanzania. Sasa ndani ya hiyo kamati kubwa kuna kamati ndogo ndogo. Sasa rais ni kamati ya filamu, ni
Ni
Ya tuzo.
kamati ya tuzo, mwenyekiti wa kamati ya tuzo ambao iko ndani ya hiyo kamati kubwa.
mwenyekiti. Na ndio hapo ambapo mimi nimemwa identify, yani kwamba ni mwenyekiti wa kamati ya tuzo.
Yes. Tuzo.
Kwa hiyo ningependa utuambie sasa mchakato mzima ukoje, kama tayari mmeshakusanya na filamu mbalimbali kwenye mikoa takriban 7, nini sasa ambacho kipo kwa sasa hivi?
Kilichopo kwanza bado tunaendelea kukusanya kupitia bodi ya filamu. Wadau wanaendelea kuleta na wengine wanaendelea kujaza fomu zao kupitia tovuti ya nani ya bodi ya filamu. Wana download, wanajaza, wanatuma kazi zao. Tunaendelea kuzipokea kwa sababu ilikuwa iwe mwisho tarehe 25, tumeongeza tena kuwapa watu nafasi ya ukubwa zaidi kwa ajili ya ambao walikuwa wamechelewa labda na nini waweze kupata nafasi ili tuweze kupata filamu nyingi kwa ajili ya hizi tuzo. Kwa hiyo tumeongeza siku kadhaa mpaka tarehe 29, sasa itakuwa mwisho. Baada ya hapo sasa ndo zitaingia kwenye utaratibu wa screening pamoja na vitu vingine ambavyo vitafuata baada ya hapo. Lakini kwa sasa tunaendelea kupokea filamu.
Tuliwahi kuona tuzo fulani ambazo ziliwahi kupita. Mashabiki nao walikuwa wanahusika kwenye kupigia kura filamu gani walikuwa wanazitazama kupitia television, hasa sinema zetu. Hii kwa upande huu tutaona nasema sisi wapenzi wa kutazama sisi vitu.
Nikwambia mchukue huyo. Ana vijimambo vyake.
Huyu bwana ana vijimambo vidogo vidogo lakini vingi. Tutakuwa na tuzo mbili ambazo zitapigiwa kura na mashabiki, na ni zile ambazo tunasema ni tuzo za mashabiki, zile ziko mbili za mtu ambaye anapendwa zaidi, mwanamke na mwanaume atapigiwa kura kwenye hizo categories. Hizo zingine zitakuwa za majaji.
Na najua mipango hii imepangwa muda mrefu na tunajua kwamba kilele kitakuwa fulani, tutakwenda kuona huo usiku sehemu fulani, ili tujipange pange kushona shona nguo zetu sisi. Je, tukishona hizi tuweza kuvalia ndani au kwenye garden?
Kwamba una maana kwamba siku ya kilele itakuwaje, si ndio?
Yeah, usiku wa kutoa.
Aha. Kwa kweli bado hatujajua kwamba itakuwaje, lakini bado tuko katika mjadala, na hata kama itakuwa Dar es Salaam au itakuwa nje ya Dar es Salaam bado ni vitu ambavyo tunavijadili. Lakini mipango ya mwanzo ya awali ilikuwa ifanyike Dar es Salaam na itakuwa ni indoor, yani itakuwa ni ndani. Lakini kadri tunavyozidi kwenda mbele kuna baadhi ya watu na ikiwemo viongozi wanaonyesha interest ya kutaka kwamba tuzo hizi zifanyike katika maeneo yao. Kwa hiyo bado tuko katika maongezi kuangalia kwamba tunaweza kilele tukakifanya katika mkoa fulani ama jiji fulani ama ikafanyika hapa Dar es Salaam. Hiyo tutaitangaza kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu kubadilisha venue sio issue ya mara moja. Kuna mipango mingi ambayo inabidi muangalie, mlishapanga hivi, mnavunja, mnahamisha kule, namna kusafirisha watu kuwatoa Dar es Salaam kuwapeleka sehemu nyingine, kuwalaza na kuwarudisha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo hatuwezi kuvitangaza sasa hivi mpaka mipango itakapokuwa iko matured. Yeah.
Kwa sasa mmeshapokea karibia filamu ngapi ambazo zinaenda kushindanishwa?
Tumeshapokea mpaka hesabu ambayo nimepewa jana ni zaidi ya filamu 200, na hapa katikati nimeambiwa kwamba kuna nyingi nyingi ambazo zimepokelewa kati ya jana na leo. Kwa hivyo hivi ninavyoongea na imani zimefika 300 na pengine na zaidi kidogo. Sina idadi kamili, lakini tuko around hapo 200 300. Yeah, na za kutoka mikoani nje ya Dar es Salaam peke yake zinakaribia 200 actually. Actually ni 200 na ushare. Sasa hizi zilizobakia ni za Dar es Salaam. Za Dar es Salaam pia zimeanza kuja hivi sasa tunavyoongea, filamu, tamthilia ndio zinakuja kwa wingi sana kipindi hiki.
Kulikuwa na vigezo
Na zote hizi zinaenda kudondokea kwenye zile mgawanyo wa tuzo 19.
Zile categories ambazo ziko 29.
Categories 19. 29.
29.
29, yeah, zote ziko.
Ni nyingi, itabidi
Yeah.
kategori nyingi sana
mchakato wake unakuwa
Yeah.
unakuwa mzito.
mzito kidogo.
Vigezo viliwekwa mwanzoni kabisa wakati
Vigezo viko lakini ni vyepesi, wala hata wadau wasiogope. Nitaongea vigezo vichache. Kwanza hiyo ni kazi ya Kitanzania, kwa maana kwamba imeandaliwa na Mtanzania, yule mwenye copyright ni Mtanzania, lakini pia imeandaliwa katika mazingira ya Kitanzania. Kwa hiyo ni katika hiyo ni kazi ambayo ni ya Kitanzania. Angalau kwa mwaka huu tunafikiria pengine kwa sababu ni mwaka wa kwanza kimsingi kufanya kitu kikubwa kama hiki. Tumefanya tuzo huko nyuma lakini hazikuwa kubwa kama hizi. Ila huu sasa ndio tunafanya kubwa. Tumesema tuanze kwanza Tanzania, afu tutafikiria huko mbeleni kama tutaamua kuzifanya ziwe international itakuwa ni swala jingine. Lakini kigezo kingine ni kwamba kazi iwe ni mpya, isiwe imechezwa kuanzia 2019 kurudi nyuma. Kwa hiyo ni kuanzia 2019 kuja hadi sasa hivi. Hivyo ndio vikubwa, lakini vingine vya kawaida kabisa. Kwa iwe copyright iwe ni ya kwako, huwezi kazi yako ikaletwa na mtu mwingine, ni lazima mwenye kuleta kazi awe ndiye mwenye copyright. Sasa hapa kuna changamoto kidogo na ningependa nitumie platform hii kuielezea. Producer analeta kazi yake pale, lakini katika kazi ambayo ni ya filamu kule ndani kuna waigizaji, kuna wapiga picha na kadhalika. Sasa akishaleta kazi yake pale, wale wote anawaingiza kwa ajili ya kugombea vile vipengele.
Waigizaji anaingiza kwa ajili ya kugombea vipengele vya uigizaji bora, wapiga picha anaingiza katika kipengele cha upigaji picha bora bila kumconsult yule mpiga picha na yule mwigizaji. Hili kidogo imeonekana kwamba ni changamoto. Kwa hiyo nilikuwa naomba sasa producers wanapoleta hizi kazi zao, kama wanatamani kuwaingiza ile crew yao katika tuzo, wahakikishe kwamba wamefanya mawasiliano. Watakapotuletea pale, wahakikishe kwamba tayari kuna commitment ya wale watu ambao wanasema yes, mimi nilicheza filamu yako na natamani niingizwe katika kinyang'anyiro cha mwigizaji bora na kadhalika. Kwa hiyo pia naomba nitumie nafasi hii kuwaambia kwamba kwa kweli isije ikatuletea migogoro, kwa sababu tunajaribu kujifunza kutokana na makosa yaliyopita. Kuna tuzo ambazo zimeshatokea huko nyuma zilileta migogoro na ni vitu vidogo vidogo kama hivi. Kwa this time tumewashirikisha COSOTA ili kuhakikisha kwamba masuala ya copyright yako vizuri, na sisi wenyewe tupo, shirikisho lipo. Kwa hiyo tumeshirikisha maeneo mbalimbali. Kwa hiyo hatupendi ije kuibuka tena na mlolongo wa maneno na vitu kama hivyo.
Mambo ambayo
Na ndio hapo ambapo nitaka kuuliza swali, kwa sababu kama waandaaji wengine wa tuzo wakikutana na changamoto mbalimbali, pa kukimbilia ni kwenu kama bodi ya filamu au kama ni shirikisho la filamu.
Yes.
Lakini itakapotokea changamoto yoyote na nyinyi kama bodi ya filamu ambayo mko chini ya serikali, na watenda kushtaki wapi sasa?
Yes.
Yaani watenda kulalamika wapi hawa waandaaji?
In fact, Bodi ya Filamu ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo. Kwa hiyo hata sisi pia tuna mzazi wetu. Kwa hiyo kwanza kama wana malalamiko watakuja kwetu. Kwa sababu hata kwetu kwenyewe pia pale bodi kuna kamati ambayo inashughulikia migogoro ya wasanii. Lakini pia kama itaonekana kwamba labda mgogoro sisi tumeshindwa kutatua, zipo ngazi za juu ambao wanaweza wakaenda. Mimi na bosi wangu ambaye ni katibu mkuu, lakini pia na yupo waziri na wengineo. Kwa hiyo si kwamba hapa kwetu ndio mwisho, hapana. Kwa wanaweza wakakimbilia wizarani, lakini hatutamani wafike huko.
Okay.
Kama kuna lolote ni bora waje kwetu tuone kwa namna gani tunatatua. Ikishindikana kabisa ndio kuangalia sasa na hizo ngazi nyingine.
Haya, tumalizie na Mheshimiwa Rais. Waite, waambie kwamba kuna tuzo za bodi ya filamu. Waambie.
Kwanza nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru Bodi ya Filamu, lakini Azam TV.
Yes.
Kwa kweli kazi ambayo mmeifanya mikoani tumeiona. Tumeshirikiana vizuri na waandishi wa Azam TV mikoani na imeturahisishia sisi kufika kule na kukuta watu wanatayari wana filamu zao ambazo wamezileta. Kwa sababu bila Azam TV kupeleka ujumbe kwa kweli tusingepata watu wa namna ile wengi vile. Na kiukweli tuliona watu wenu mikoani wametupa ushirikiano mkubwa sana. Tumekuwa tumeshinda nao kutwa nzima kwa ajili ya kufanya hamasa pamoja na vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuzitangaza hizi tuzo. Sisi kama shirikisho kwa kweli tunasema Azam TV ni ndugu zetu kwenye hilo eneo. Wamejitahidi sana kuhakikisha filamu inaheshimika. Lakini sasa pia nitumie fursa hii kuambia jamani, tumesogeza mbele kupokea filamu. Tujitahidi tuongeze juhudi kabisa, tulete filamu. Kama kuna changamoto zozote tuwasiliane ili tuone hizo filamu ambazo katibu mtendaji amezisema tunataka tupate nyingi zaidi, kwa sababu tukipata nyingi zaidi, filamu nzuri zaidi, hata wale watakaoamua wanapata shida kuchagua filamu ipi iwe bora. Na kama unavyojua filamu ikiwa bora kwenye tuzo za serikali, maana yake ndio filamu ya nchi. Unaona, au mwigizaji bora akitokea kwenye tuzo hizi, na maana ni mwigizaji bora wa nchi. Kwa hiyo wasidharau, hizi ni kazi ambazo zitaweza kuheshimisha watu mbalimbali. Na kama tunavyojua sasa hivi taasisi nyingi za serikali zinatafuta mabalozi, kunakuwa na matangazo. Ukipata fursa ya kuchaguliwa kwenye tuzo hizi, unaweza kuheshimika na kuaminika kwenye taasisi za serikali na ukajikuta uko kwenye hatua nyingine kabisa.
Haya, tunawashukuru sana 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 kwa uwepo wenu hapa.
Asante sana.
Lakini Mchoksi, mkiwa mnaendelea huku, mimi naomba niendelee na hili hapa.